Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili kinachotibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Watu wengi wamekuwa wakiteseka na maradhi mbalimbali, wamekuwa wakienda hospitali sehemu nyingi wakipata tiba na baadaye matatizo yanajirudia, lakini hii ni kwa sababu unakuta kwamba uwezo pengine wa kumaliza changamoto hiyo umekuwa ni mdogo sana, tofauti unapotumia dawa asili ambayo ndio tiba mama, hasa kutoka Song'wa Traditional Clinic, ambayo tunaandaa dawa zenye ubora wa kumaliza tatizo na si kutuliza tatizo. Kuna watu wengi wamekuwa wakiteseka na ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri ni ile mishipa ndani inapopasuka ndani ya haja kubwa. Ile mishipa ikipasuka ndiyo inayoleta matokeo ya uvimbe kwenye njia ya haja kubwa. Kwa maana hiyo basi, unapofanya hata operation, maana yake ni kwamba unaondoa matokeo, lakini ugonjwa unabaki. Na ndio maana watu wengi waliofanyiwa operation baadaye tatizo linajirudia, ni kwa sababu ile mishipa iliyopasuka ndani haijatibiwa na baadaye inajirudia. Lakini sasa unapopata tiba zetu sisi, tunatibu kuanzia chanzo cha tatizo, kwa maana kutibu mishipa iliyoko ndani iliyopasuka na kuondoa uvimbe kwenye njia ya haja kubwa. Na hizi bawasiri ziko za aina mbili. Kuna bawasiri ya kwanza ambayo ni bawasiri ya ndani. Hii bawasiri ya ndani ni ile ambapo unapojisaidia kile kinyama kinatoka, ukimaliza kinarudi chenyewe, ama unakirudisha kwa kidole, au mwingine mpaka alale chali ndio kinarudi kwa ndani. Kwa hii tunaita ni bawasiri ya ndani. Lakini kuna bawasiri ya nje ambayo yenyewe ni kiuvimbe kinatoka nje ya mzunguko wa haja kubwa, inaweza kuwa kimoja, viwili, vitatu ama zaidi. Na hivi vyenyewe ni ile bawasiri ya nje, lakini chanzo wote ni mishipa ya haja kubwa ya ndani kupasuka. Na unaweza ukaona baadhi ya dalili ambazo zikuashiria kwamba mishipa yangu ya haja kubwa ya ndani imepasuka, yamkini nina ugonjwa huu wa bawasiri. Ni dalili zake, kwanza unaweza kusikia maumivu makali wakati wa kujisaidia, au choo kuwa kigumu, ama kutokwa na damu mbichi wakati unajisaidia, au wakati mwingine mtu anasikia na muwasho au kutoka kama vimajimaji, au mwingine ifika hatua sasa kwamba ikishafika dalili zile ndio inakuja kutengeneza ule uvimbe ambao sasa ndio matokeo kamili ya athari ya ugonjwa wa bawasiri. Hivyo basi unapokaa na huu ugonjwa inaweza kusababishia wewe ukapata saratani ya utumbo. Na unapataje huu ugonjwa? Yawezekana pengine kwamba haujui chanzo ya ugonjwa, ndio maana pengine unateseka namna gani ya kujilinda ama kujikinga. Ugonjwa huu unaweza ukaupata aidha kukaa eneo moja kwa muda mrefu, hasa wanaokaa maofisini muda mrefu, au wakati mwingine wakina mama wanapojifungua kwa njia ya kawaida wanatumia nguvu kubwa sana kusukuma mtoto, hali ambayo inapelekea mishipa kupasuka na kupata ugonjwa wa bawasiri. Lakini kuna wengine ambao wanafanya mapenzi nje ya utaratibu, kinyume na maumbile, nao wanaathirika na changamoto hii. Lakini pia ulaji wa chakula cha wanga aina moja nayo ni moja ya sababu ambazo hupelekea ukapata ugonjwa huu. Lakini tukushauri upate tiba sahihi ambayo inatibu kuanzia mishipa na kuondoa uvimbe bila operation. Ukitoa uvimbe kwa operation, maana unaondoa matokeo na baadaye ugonjwa unarudi. Tukushauri Song'wa Traditional Clinic, tuko Tanzania nzima, mkoa wote uliko wewe, kwa sasa sisi utapata huduma. Lakini kama uko nje ya Tanzania, pia tuna mikoa mingi, tuna nje ya Tanzania kama Zambia, pia tuna DRC Congo, kote kule utaweza kupata huduma zetu. Lakini pia unaweza ukafanya kila namna pia wale wako nje ya Tanzania, aidha nje ya Tanzania kama huko Marekani na nchi zingine kule, tumekuwa tukituma dawa zetu kwa njia ya DHL na wanapata dawa zao vizuri kabisa. Kwa hiyo kama una changamoto ya bawasiri, tuna dawa yetu inaitwa Ngumbo. Ngumbo ndo dawa inayotibu uvimbe wa bawasiri bila kufanyiwa operation na tatizo lisijirudie, iwe bawasiri ya ndani au ya nje. Lakini yawezekana una changamoto nyingine, yawezekana una changamoto pengine ya tatizo la kisukari, tunayo tiba. Yawezekana una changamoto pia ya homa ya ini, tunayo changamoto, tunayo tiba tatizo. Yawezekana una changamoto ya figo, tunayo dawa ambayo inaweza kusaidia changamoto hiyo. Wasiliana sisi kwa namba zetu tunazoziona pale chini ili uweze kusaidika. Afya yako jukumu letu.